Tuseme kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha, hususan ni wananchi wa wilaya ya Arumeru, tumeungana nanyi katika kuwafariji na kuonyesha mshikamano wetu sisi kama serikali ya mkoa wa Arusha na wilaya ya Arumeru katika kuwapa faraja wenzetu wa Azam kutokana na msiba mkubwa. Sisi msiba huu umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu vijana hao waliofariki tulikuwa nao Arumeru wakati Mheshimiwa Rais akizindua mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520 pale kwenye kata yetu ya Kimnyaki, na walifanya kazi. Nilikaa nao nikawatafutia hoteli, tukakutana asubuhi, tukafanya kazi na jioni tukaagana. Leo unaposikia wamefariki inatusumbua kama wanatasnia, lakini mimi niungane na wenzangu katika kuendelea kumuomba Mungu. Kama kuna jambo pekee ambalo sisi waandishi tunamuomba Mungu katika mwaka huu 2019, ikiwezekana mwaka huu uishe mwezi huu wa 7 tarehe 30. Tunapofika tarehe 30 mwezi wa 7, basi mwaka 2019 uishe, twende mwaka 2020, kwa sababu mwaka huu umekuwa mgumu kwetu. Tumeshuhudia vifo mfululizo kwenye tasnia yetu ya habari, kuanzia Ruge, Kibonde, Mzee Mengi na sasa Azam, na wako wengine pia walikufa waandishi wa kawaida. Inafika sehemu unamwambia Mungu hapana. Baba Mungu Mwenyezi uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuomba kwa mapenzi yako, ikiwezekana mwezi wa 7 tarehe 30 mwaka huu uishe, kwa sababu tuna mashaka tukiendelea na mwaka huu miezi iliyobaki, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, viashiria hivi si vizuri. Ndio maana wale wanaoomba basi waitazame tasnia ya habari, wachungaji, maaskofu, mashehe, maimamu, wanazuoni watusaidie. Huu mwaka umekuwa mgumu kweli kweli. Ndio maana sisi tukaona njia pekee ya kusimama na wenzetu, na hususan mimi kama mwanatasnia nisikae Arumeru, nije niungane na wenzangu, tuomboleze pamoja, tulie pamoja, maana haya ndiyo maisha yetu. Leo nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, ninajua nilipotoka. Nimetoka kwenye tasnia hii, na linapofika jambo la kusimama pamoja kwenye tasnia, hatuangalii ukuu wetu wa wilaya, tunaangalia solidarity yetu ambayo ni ya muhimu zaidi kuliko nafasi tulizo nazo. Nafasi hizi ni za muda, tunazo sasa. Tunapozeeka na kufikisha miaka 60 ile ya kustaafu, utastaafu, utarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Ndio maana tukasema hatuna budi kuungana na waandishi wa habari na Azam na wadau wa tasnia ya habari. Na niendelee kuwaomba waandishi, maisha yetu ni mafupi, hatuhitaji tuchukiane. Unakuwa na kiblogu kimoja unachukia wenzio, unawaonea wivu wenzio, ya nini? Maisha ni mafupi, tushirikiane, tushikamane. Anapoinuka mwanatasnia kwenda nafasi ya juu, wanatasnia wengine wote tumkumbatie, tuungane naye, tumsaidie. Anapotimiza majukumu yake vizuri, ndiyo sifa inakwenda kwenye tasnia na sio kwa huyo kiongozi. Vivyo hivyo linapotokea jambo, tuungane pamoja. Unapotokea msiba, tuungane pamoja kama waandishi, tushikamane, tusaidiane, tushirikiane na tusibagazane, tusibaguane. Tusibaguane kwa tofauti zetu, tusibaguane kwa kuwa wewe unajuana na mtu mmoja wawili. Hebu tuweke ile solidarity kama tunavyoona kwa wenzetu wa Bongo Flava, wenzetu wa Bongo Movie, wenzetu wa tasnia wa mpira na tasnia zingine. Tushikamane, tusaidiane, tuinuane, na lililo kubwa tuombeane, ili kama Mungu anatupa maisha haya duniani, tukishayamaliza maisha haya akatupe maisha mengine mbinguni yenye umoja na mshikamano kama tulionao. Na mwisho niwapongeze kwa mshikamano wenu. Tumewaona mmekusanyika, mmejaa pasipo kujali itikadi zenu. Haya ndio maisha yetu.
Shukrani na pole sana kwa msiba.
Asante sana.